Najua utaanza hapa kunichapa vita, na mimi nataka kusema ukweli ya maneno hapa. Nataka kusema ukweli. How can you people go for a mission now you don't use what you have? Tumieni hata kamba, tufungeni watu na nyuma hivi. Unataka kuniambia hao watu ungewapata, akuje mfunge, akuje moja mfunge, akuje moja mfunge. Mimi nasema hivi because that's my idea. Mimi nilikuwa naona hii kitu ingefanyika. According to my idea nilikuwa naona hivyo. Mpate hawa wafunge na nyuma huku. Haizi fungua, haizi toa. Aya, watatu wakuje tena ufunge. Hadi make sure umewafunga wote. Alafu sasa the main guide you deal with him. That's the idea mungefanya. Lakini mnafunga mtu mnajifunga na mwenzake ati nguo kwa nguo na mkono imebaki wazi. Nyinyi mna risk. Kwanza I want to know whether Senior Dave is safe yeye na Njagi. I want to know whether Senior Dave is safe with Njagi. If they are not safe, je, what are we going to do sisi kama mafans? Manake Senior Dave rafiki yangu, lakini kusema kweli kichwa yake naye ni ngumu. Dave is my friend, lakini hakuna kichwa ngumu sijaiona. Why do you risk? Hao watu wameshika Champe. Hao wameshika Champe. Na do you know the reason why they walishika Champe? Kwa sababu watu wao walishikwa. Brother ya yule jamaa alishikwa. Sasa ndio maana wakashika Champe. Instead, mtu asiniambie hapa sijui mbona uende usaidie. Siwezi enda. Maanake mimi siwezi. Siwezi enda na siwezi. Mimi hapa I just give out my opinion. Nafanana na wewe, wewe pia una watch. You are giving your opinion through text. But the reason why I decided to start doing analysis hapa ya hizi video za Senior Dave, niliona ya kwamba Dave ni someone kushika simu yake ni kwake ni gumu, message hazisomi. Nikaona maybe nikiongea hivi Senior Dave anaweza nisikiza, anaweza chukua time yake asikize. That's why niliamua kufanya analysis. Mimi kitambo I was just singing and doing some comedies, but nika realize Dave is doing a good job and how can we help him with advices through doing analysis ya hizi vitu zake. So kama wewe unaona si yeye bring kimbia uende msaidie, siwezi enda kwa sababu najua mwenye nitaenda kusaidia na ako vipi. Mungu akipenda siku moja tutakutana, manake huko ndio nakuja, tutafanya na yeye, tutakuwa na yeye karibu, lakini mimi siwezi fanya kazi Njagi anafanya. Saa hii nimelearn vitu mingi kwa hii kazi ya kutafuta magaidi. Mgaidi, the winning of bunduki ni kuguide. Sasa I don't know where Njagi took his bunduki. Njagi kwanza the guy amenona, hawezi pata nguvu ya kukimbia. Same to Dave. That's why nasemanga Fred Wanga akona tactics mingi ya kushika gaidi. Sasa wewe niambie, saa hii Njagi na Dave akishikwa, nani atawatafuta? Fred pia ako hapo. Fred hakuenda. Can you tell me the reason why mlikuwa nasema sijui Fred? Oh. Sijui Fred alitumwa wapi. Lakini kusema ukweli, mimi niliona nilisense nikasema nini? Hii kitu Njagi atajua jui. Nilisema before, my friend, sio kupigana peke yake, ni tactics. I'm very sure Fred, wale wangeweza Fred.
Nakwambia ukweli ya mambo, wale hawangeweza Fred. Mimi nasema ukweli, mimi nimehuzunika nikiona Senior Dave amewekwa chini, sijui wamepelekwa wapi. Kama wamekuwa saved ni vizuri. That's what I can say. Otherwise, don't forget to subscribe. I'm still coming more with some analysis. Huyu jamaa huyu KDF na Njagi. Njagi is very rude KDF, lakini